Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Sabato njema. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribisheni nyote katika ibada ya siku ya leo. Mtazamaji, karibu tena kuungana nasi siku ya leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya maandalizi ya Sabato. In fact, masaa ya Sabato yameshaingia tayari na tunaelekea kuanza kipindi chetu jioni ya leo. Somo leo linasema siri ya kuongezewa mibaraka. Mtumishi wa Mungu Japhet Magoti atatubariki jioni ya leo, na kabla hajasimama tutabarikiwa na wimbo kutoka kwa kwaya ya vijana ya kanisa wa Adventista wa Sabato Kana Central. Mungu wa mbinguni azidi kukubariki unapojiandaa kubarikiwa pamoja nasi popote pale unapotufuatilia kupitia Magoti TV. Karibu kwa ibada. Jina langu ni Sara Mazigo.
Tunaendelea na semina zetu za uwakili ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kana, jiji la Tanga. Na leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho, na mara zote juisi ya mwisho ndio huwa inakuwa tamu. Hata mimi ninatamani tungeongeza tena wiki moja, kwa sababu ninaanza kuimisi Tanga, barabara ya 12, barabara sijui ya ngapi, kwa nimeshazoea kupitishwa na Juma huko. Ananiambia tunapita barabara ya 6, tunaenda kula, kuna kijiwe kimoja hapo kina jina lake fulani hivi. Basi tunamshukuru Mungu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema siri ya kuongeza mibaraka. Siri ya kuongeza mibaraka. The secrets of maximizing blessings. The secret of how to maximize blessings. Siri za namna ya kuongeza, to maximize, to magnify, to extend your blessings. How to extend your blessings. How to maximize, how to magnify, how to multiply your blessings. Hakuna mtu asiyetaka baraka zake kuongezeka. Nadhani kila mtu anatamani baraka ziongezeke. Ndio maana utaona mwenye mtaji wa 5,000 anatamani awe na mtaji wa 10,000. Mwenye mtaji wa 100,000 anatamani awe na mtaji wa 200,000. Mwenye mshahara wa 50,000 anatamani kuwa na mshahara wa 100,000. Kila mtu anatamani kuongezeka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kila mmoja anatamani ya kwamba hatua ya kwanza afunge ndoa, hatua ya pili apate watoto, hatua nyingine sijui afanye nini. Hatua ya kwanza aanze darasa la kwanza, akitoka hapo aende sekondari, akitoka hapo aende chuo, apate kazi. Kila mmoja anatamani kuongezeka. Sidhani kama kuna mtu anatamani kubaki pale pale. Mwenye cheo kimoja anataka cheo cha pili.
Kule kwenye majeshi, mwenye nyota moja anataka nyota mbili, mwenye nyota mbili anataka nyota tatu. Kila mmoja anatamani. Hata mi Magoti ninatamani niongezeke katika utumishi huu, ya kwamba nitoke kuhubiri Kana, nikahubiri Spain, nikahubiri China, nikahubiri Arusha. Hata nilikuwa namwambia mwinjilisti Juma, yatosha sasa. Kila siku tu ni Tanga hapa hapa tu, hapa hapa tu, yatosha. Kana namwambia uame sasa, ama Juma, ama waachie wengine Tanga. Ndio maana unapata hata ajali za bodaboda. Unajua matatizo mengine yanakwambia toka. Toka. Sio kila siku hapa hapa tu. Yaani kila ukifika Kana, mwinjilisti Juma, kila mwaka mwinjilisti Juma yuko hapa, mwinjilisti Juma. Lazima tuongezeke. Kila mtu anatamani kuongezeka, hata kwaya ya vijana mnatakiwa sasa muongezeke. Sio kila siku kuimba tu hapa hapa. Siku nyingine mkaimbe sehemu zingine huko. Muongezeke. Siri za kuongezeka. Lakini ni mpango wa Mungu watoto wake waongezeke. Ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Mungu anapokupa baraka anahitaji uongezeke. Mungu anapokupa baraka anahitaji hiyo baraka izae, iongezeke. Ndio maana anasema cha kwanza akawabariki. Yeye anakupa baraka. Sasa anapokupa baraka, kuna vitu unatakiwa wewe uvifanye ili uongezeke. Hiyo baraka inatakiwa kuzaa. Hiyo baraka inatakiwa kufanya kazi. Huo mtaji unatakiwa uzae ili uongezeke. Mungu anataka tutoke kwenye hatua moja twende hatua nyingine. Unajua kuna watu wako kanisani ni kama vile wamewekewa kigingi, kizuizi, hasongi mbele. Kuna mtu yuko hapa haendi mbele. Yaani kinachoenda mbele ni miaka yake tu. Miaka ndio inaongezeka, lakini maisha yake hayaongezeki. Kuna mtu yuko hapa mambo yake ni yale yale, nyumba ni ile ile. Yaani toka nimekuja Tanga, mimi nilikuja Tanga mara ya kwanza kule Mabawa miaka ya 2008, hata rangi ya nyumba ni ile ile, makochi ni yale yale, kitanda kiko pale pale. Wewe mama, kibadilishe, siku nyingine kiweke kikae hivi.
Mungu anataka mabadiliko. Our God is God for changes. He needs changes. Mungu anataka mabadiliko kwa watoto wake. Anataka watoto wake wawe na maisha ya tofauti. Anataka watoto wake wawe ni watu wa kuongezeka. Si kama kuna mtu ananielewa. Na baraka usipoifanyia kazi, Mungu anaiondoa. Naomba nirudie tena. Baraka ambayo Mungu anakupatia usipojua kuitumia vizuri, Mungu anaiondoa hiyo baraka. Malaki sura ya pili. Malaki sura ya pili na ule mstari wa pili. Malaki sura ya pili na ule mstari wa pili. Malakai, Biblia inasemaje? Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Nami nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. If you are not ready to use the blessings in the proper ways, curses are coming in your blessings. Kama hujui kuzitumia baraka vizuri, laana zinakuja. Tena anasema nimekwisha laani kwa sababu ninakupa afya. Kuitumia hiyo afya vizuri, wewe unakuwa msengenyaji. Nimekupa elimu, kuitumia elimu vizuri, umeanza kudharau watu. Nimekupa biashara, kuitumia hiyo biashara vizuri, unaanza kuwa na kiburi na jeuri. Anasema nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naomba nikuulize swali. Uko tayari baraka zako zilaaniwe? Uko tayari watoto wako ambao ni baraka wasiwe na furaha kwenye maisha yako? Kwa sababu Mungu anakupa baraka. Anamwambia Adamu, nimekubariki, zaa uongezeke. Nimekupa baraka. Ninataka hizi baraka zitengeneze mabadiliko. Lakini kuna mtu yuko hapa ana mshahara, Mungu amempa mshahara, lakini hayuko tayari kutii maagizo ya Mungu. Kuna mtu yuko hapa, Mungu amempa kazi. Naomba niongee na wewe, yawezekana uko nje ya Tanzania, yawezekana uko nje ya nchi yako, you are diasporas. I'm just talking with you. There are many people who are fighting to get into those countries, but up to now they have failed to be in those countries. God has blessed you to be in those countries. Let me ask you, which benefits are God receiving from those blessings? Mungu anapata nini kwenye hizo baraka alizokupatia katika nchi unayoishi? Je, uko uliko? Unajua kuna watu leo wako tayari kula na marafiki zao na wasimkumbuke Mungu wao. Kuna watu leo wako tayari kufurahisha mabosi wao, lakini hawako tayari kumfurahisha Mungu wao. Wanasahau, wanasahau, wanasahau Mungu alikowatoa. Na mimi nataka nirudie tena, chochote kisichozaa huwa kinaondolewa. Ndio maana kuna mtu yuko hapa, zamani biashara ilikuwa iko juu, Sasa hivi biashara iko chini. Kwa nini ishuke? Kwa nini biashara inashuka? Kwa nini zamani wateja walikuwa wanajaa, leo wateja wako wapi? Kwa nini zamani watoto walikuwa wanakusikiliza, mbona siku hizi watoto hawakusikilizi? Manake baraka imevamiwa. Baraka imevamiwa. Kuna vitu umeshindwa kuvifanya. Zamani mme wako alikuwa anakuletea zawadi akitoka safari. Je, siku hizi hizo zawadi unazipata tena? Zamani mme wako alikuwa anakutambulisha kwa marafiki, siku hizi anakutambulisha tena? You may look your life. Jaribu kuangalia maisha yako. Angalia ulipo na ulikotoka. Angalia zamani ulivyokuwa unafaulu shule. Ona sasa hivi hata shule hutaki tena. Manake there is something wrong somewhere. Kuna mahali kumekosewa. Na ni wapi hapo? Mungu anapotoa baraka anahitaji izae iongezeke. Si kama kuna mtu ananielewa. Ndio leo nilikuwa naongea na mwinjilisti Juma, rafiki yangu. Naambia Juma, mimi na wewe tumepewa vipawa vya kuhubiri. Ni baraka, tuvitumie kwa utukufu wa Bwana, ili Mungu aendelee kuongeza, ili Mungu aendelee kuongeza hivi vipawa alivyoweka ndani yetu. Ndio maana mzee Abeli nilivyohubiri mabawa miaka ile na sasa ni tofauti. Kwa sababu wewe ni baba yangu, ulinilea nikiwa bado kijana mdogo. Na nimemwomba Mungu anisaidie sana ya kwamba kila siku niwe wa tofauti kwa utukufu wake. Na ninawaomba watu wa Kana mlioko hapa, kila siku mniombee Bwana aniongezee unyenyekevu. Msiniombee kupata nguo za kuvaa, msiniombee kupata chakula, niombeeni niwe mtumishi wa Mungu kweli kweli. Mniombee ili baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, karama ambazo Mungu ameweka ndani yangu ziwe kwa lengo la kumtukuza aliye juu. Hebu sikia mfano huu. Luka sura ya 13. Angalia mfano huu. Luka sura ya 13 mstari wa 6 na mstari wa 7. Twende mpaka mstari wa 8. Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 8. Alafu tutasoma mstari wa 9. Biblia inasema hivi: akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Huyu mtu amepewa shamba, na ndani ya shamba akawezeshwa kupanda, na Mungu akausaidia ule mti ukakua, lakini haukuzaa matunda. Amepewa shamba, mti umesaidiwa, umekua, lakini ule mti hauna matunda. Kuna wimbo huwa tunauimba, nilikupa vyote, je wewe umenipa nini? Kama ni miaka duniani nilikupa, je wewe unanipa nini? Ndio huu sawasawa na huu mti. Huu mti umepandwa katika shamba la mizabibu, akaenda atafute matunda, aende aangalie, je huu mti umezaa? Huu mti niliouwezesha umekua, je umezaa? Biblia inasema asipate. Nothing was there.
Hakuna chochote kilichokuwepo pale. Mstari wa 7. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Yaani huo mti unaharibu nchi. Tunaposema nchi ni ardhi. Toweni huo mti, wekeni mti mwingine. Mutoe. Hiyo baraka badilisheni iwe laana, haina faida. Unaharibu nchi. Ndio maana kuna watu wanakufa kabla ya umri wao wa kufa. Why are you dying at early stage? Kwa nini unakufa kabla hujafikisha umri wa kufa? Moja ya sababu, hauna faida. Hauna faida. Ndio maana biashara haiongezeki, kwa sababu haina chochote. Hata ikiongezeka haizai matunda. Bora ukatwe, bora utolewe, bora utolewe. Ndio maana umesoma huna kazi, kwa sababu elimu yako haina matunda. Hamje kuona kuna watu anaposhirikishwa kazi ya Mungu anavyokuwa mbogo. Kuna mmoja mimi aliwahi kuniambia, Magoti, mwaka huu mniache, nimekuwa busy sana. Yaani we ni busy kuliko Yesu. Magoti, mwaka huu hebu mniache, mnipumzishe kidogo, biashara zangu zinanibana sana, biashara zinanibana sana. Yaani Mungu anatafuta matunda kwako, wewe unamwambia mimi sina matunda. Mungu anatafuta matunda, ameshakupa baraka, anataka matunda. Miaka mitatu yote anatafuta matunda. Anasema kwa nini unauacha huu mti, unaharibu ardhi? Utoe huu mti, utoe huu mti, hauna faida. Ngoja nikwambie leo, moja ya sababu inayofanya mambo yako yasiwe na mabadiliko, hauna faida kwa Mungu aliyekupa hizo baraka. Hauzalishi chochote. Kuna mtu hapa kwaya haimbi, ushemasi amekataa, kudeki kanisa hadeki, kufagia kanisa hafagii, hata kufungua geti hafungui. Yaani amekaa tu hapa. Zaka hatoi, sadaka hatoi, alafu usiku anaomba Baba nipe mibaraka. Mibaraka ya Mungu ina kanuni, mpendwa. Mungu baraka zake hatoi ovyo ovyo. Baraka za Mungu zinaenda kwa kanuni. Baraka za Mungu zina kanuni, zina mfereji, haziendi kwa yeyote. Lazima ujue kugusa batani, lazima ujue kubonyeza switch itakayowasha taa. Yaani wewe uko kwenye shamba la mizabibu lakini huzai. Mungu anasema unatuharibia ardhi, unatuharibia ardhi. Hebu angalia mstari wa 8. Biblia inasema hivi: lakini kaka, Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 mstari wa 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi.
Unamwona huyu mwenye shamba akamwambia Mungu, kabla baraka hujaigeuza kuwa laana, hebu naomba kamwaka kamoja tu nifanye mabadiliko. Na mimi nataka nikwambie leo, iga huyu mwenye shamba, omba neema ya kwamba Mungu, kabla hii mikopo haijanitesa, nipe mwaka mmoja nipalilie. Unajua kupalilia ni nini? Kutoa visivyofaa, kutoa magugu, kutoa majani yasiyofaa. Anza kufanya mabadiliko, kwa sababu muda wa kukatwa umekaribia. Hayo madeni yamekuwa ni mazito, yatakuua. Mwambie Mungu, omba neema ya kwamba hebu nipe nafasi kidogo nipalilie, nitoe visivyofaa, niweke samadi. Naomba nishughulikie baraka hizi Mungu. Mungu, hebu hii biashara kabla sijafunga nipe nafasi niipalilie. Anza kuitolea zaka, anza kuweka samadi. Usipofanya mabadiliko, baraka itageuka kuwa laana. Usipoamua kufanya mabadiliko, baraka itabadilika kuwa laana. Watoto wako usipoamua kutoa, kuanza kufanya palizi kwa watoto wako, kuanza kutoa visivyofaa. Nadhani wakulima ninapoongea kupalilia wanajua zaidi. Wakulima mnajua kupalilia. Moja ya sababu inayosababisha mavuno yasipatikane ni kwa sababu mazao yamevamiwa na mimea isiyostahili. Lazima itolewe, lazima itolewe. Kuna vitu, anza kufanya mabadiliko, anza kufanya mabadiliko. Siku moja nilialikwa kwenye nyumba ya tajiri mmoja. Nilikuwa nahubiri mahali fulani. Yule tajiri ni tajiri kweli kweli. Biashara yake kwa siku alikuwa na mauzo zaidi ya milioni 200. Nimeenda kuhubiri pale, baadaye akanialika chakula nyumbani. Nikaenda na timu yangu. Wakati tuko mezani tunakula, nikamkuta yule baba anakula vitu vya ajabu. Nikamwambia, mzee, mbona unakula vitu vya ajabu hivi? Akanambia, Magoti, lengo la kukuita hapa ni uniombee, nina kisukari. Nina kisukari. Nimehangaika na ugonjwa huu. Magoti, huu ugonjwa unanitesa. Yaani huyu baba ana mibaraka lakini hana furaha. Anakwambia nimekatwa mpaka mguu. Akanionyesha mguu wake, vidole vimekatwa. Ana hela, anauza zaidi ya milioni 200 kwa siku, lakini no happiness, hana furaha. Maanake baraka zimegeuka kuwa laana. Anakwambia Magoti, naishi kwa kuchomwa insulini, kila siku nachomwa insulini. Tena akaniambia, Magoti, nimetambua una kipawa, una karama. Akaanza kunipamba. Magoti, najua nimeona watu wakitoa shuhuda, ndio maana nimeona nikuite leo. Magoti uniombee, Magoti niombee, Magoti niombee. Nikaambia siombi. Na mimi usinione hivi, mimi ni mbabe sana. Juma anajua. Nikaambia siombi, siombi. Kaambia Magoti kwa nini? Nikaambia na mimi na maswali. Maswali gani Magoti? Umeshaombewa na wachungaji wangapi? Magoti, kila mchungaji anayekuja huku kwetu lazima aniombee. Magoti, nimeshaombewa na watu, sijui nimeshaenda mpaka wapi kuombewa.
Magoti nimeshaenda, nikaambia mbona uponi? Akaniambia ndio maana nimekuita wewe kwa sababu nimeona mtu anatoa ushuhuda. Na huyo mtu namfahamu kabisa, naye alikuwa na kisukari, akatoa ushuhuda amepona. Na mimi ni Magoti, ndio maana nimekuita. Na mimi nikamuuliza swali, kama niliwaombea wote pale, mbona yeye alipona wewe haujapona? Unadhani nikija kwako ndio utapona? Mimi mzee nikwambie tu asante kwa chakula, ila kuomba siombi. Baadaye nikaona huyu mzee nitamuua kwa pressure, ngoja nimsaidie. Nikamwambia mzee, nikwambie kitu, baraka zako zimeingiliwa na laana. Kwa nini hautaki kumtii Mungu? Hauko tayari kumtii Mungu. Magoti, unamaanisha kitu gani? Nikaambia unajisikiaje kuwa tajiri alafu kanisa unalosali halina sakafu? Unajisikiaje kuwa tajiri alafu wahubiri wanalala kwenye nyumba za watu, hata nyumbani kwako na lili jumba lako kubwa hujaalika mhubiri hata mmoja kuja kulala? Nikaanza kumchana makavu live. Nikamwambia una lijumba hapa likubwa, unatualika kuja kula alafu tukuombee huo mguu. Nikamwambia mzee, palilia shamba. Palilia shamba. Usipopalilia umepewa mwaka huu tu, hautakatwa mguu, utakatwa vyote. Yule baba akanitazama. Nikamwambia mzee, na utajiri ulionao unatoa zaka ya 100,000 na bado unakuja unaniambia Magoti, mimi kwa siku nauza milioni 200. Alafu tena unaniambia Magoti, unajua hii kazi ya Mungu ni kushirikiana. Nikamwambia we mzee, baraka za Mungu ni za kunyakua, sio za kushirikiana. There is no any verse in the Bible inayosema baraka ni kushirikiana, bali ninachokijua baraka ni kung'ang'ania, ng'ang'ania. Yakobo anasema sikuachi mpaka unibariki. Nikamwambia mzee, badilisha maisha, anza kupalilia shamba, toa yasiyofaa, tia samadi, toa yasiyofaa, tia samadi. Baada ya kumpatia somo, mimi hata sikuomba kwa kweli. Nilimuomba mwenzangu, kaambia omba wewe. Na yule mwenzangu akaomba, akutaja kisukari. Akasema Mungu nakushukuru kwa watu kutulisha tunapoondoka kuwa nao. Kwa jina la Yesu, amina. Tukaondoka. Wakati tunaondoka, mchungaji wa mtaa akanisogelea, Magoti umekosea sana. Ile ndio nguzo ya kanisa Magoti. Magoti ile ni nguzo Magoti. Magoti watu kikwama tunakimbilia pale. Nikamwambia pastor, mimi pastor sibabaishwi na hela ya mtu pastor. Mimi hapa nimekuja kumtangaza Yesu. Hapa nimekuja kumtangaza Yesu. Kama wewe unawanyenyekea hawa, kazi kwako. Ila mimi lazima nimueleze mtu ukweli kupitia neno la Bwana. Lazima nimueleze mtu ukweli kupitia neno la Bwana. Ni yeye mwenyewe aamue, aidha achukue au akatae. Pastor akasema haya mwanangu, nimekuelewa. Jumamosi ile hata waliniaga kinamna, nikasema hakuna noma, kwa sababu nguzo imeguswa kwa maneno makali. Nikaondoka. Baada ya mwezi, mke wake akamwambia yule baba, mme wangu, unakumbuka yale maneno yaliyosemwa na mtumishi siku ile? Tuyafanyie kazi. Walichokifanya, walienda kwa mchungaji wakamuomba kibali kubomoa lile kanisa, wajenge kanisa la Mungu. Mchungaji akaomba ruhusa conference. Conference ikaridhia. Yule baba na mke wake wakajenga kanisa kama familia la kukaa watu 1500. Kwanza wakajenga hema la watu kusalia nje, alafu wakaanza kujenga kanisa wao wenyewe. Kanisa likajengwa ndani ya miezi 5, likawa limekamilika, limewekwa kila kitu kinachotakiwa. Kilichotokea, yule baba alipona sukari pasipo kuombewa. Siku moja mimi niko kwenye mambo yangu, akanipigia simu akanambia, Magoti. Nikamwambia, baba ujambo? Sijambo. Nina habari njema. Kulikoni? Mimi siumwi sukari tena. Mimi siumwi sukari tena. Nikaambia kulikoni? Akaniambia hivi, nilipoamua kumtii Mungu. Jamani, kwani ile fungu hamjawahi kulisoma? Kumbukumbu la Torati 28. Silipo tu wazi kabisa. Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Liko wazi kabisa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zote. Rafiki yangu sikiliza, trust and obey, you will see God's blessings. Yaani wewe kuwa mtiifu kwa Mungu, kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, tii maagizo ya Mungu, baraka ziko nje nje, baraka ziko waziwazi, baraka zipo. Hautahangaika kama unavyohangaika leo, hautadhulumiwa kama unavyodhulumiwa leo. Anasema mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Yaani ukijua kupalilia shamba lako, ukijua kulitia samadi shamba lako, likaanza kuzaa matunda, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Wakati wengine wanasema jamani, biashara ya kufuga kuku imenitesa, vifaranga wote wamekufa. Mwenzako anasema kuku ndio amenijengea ile gorofa. Wakati wewe unasema Magoti, biashara hii ya kuagiza mizigo China imenipa hasara. Mwenzako anasema Magoti, nimeanza kuagiza China kontena moja, sasa hivi naagiza China makontena 32. Ngoja nikwambie kitu, mtoto wa mbinguni. Mungu anapokutazama anahitaji kuona baraka zikiwa zimezaa matunda. Na baraka yoyote inayozaa, Mungu anaisafisha hiyo baraka. Andika. Baraka yoyote inayozaa, Mungu anaisafisha iendelee kuzaa. Yaani kama ulianza wewe ni mwalimu wa daraja la kwanza, si daraja la tatu, unapanda madaraja tu, unapanda tu. Nina mifano ya watu lakini siwezi kuitaja hapa, ya watu ambao wamepanda Kuna wengine walikuwa hapa Tanga, leo hata Tanga hapa walishahama, wako Kariakoo na mlianza nao biashara. Wewe bado unaagiza mizigo Kariakoo, mwenzako alishatoka level ya Kariakoo, anaagiza mizigo kiwandani China. Yule mlianza naye, wewe bado uko hapa tu. Kila mhubiri akija Tanga lazima akutane na wewe. Bado upo tu, bado upo tu. Moja ya sababu ni hii: Mungu anapotafuta matunda kwenye mti hayaoni matunda, anasema kateni huu mti, toweni huu mti, la msipoutoa nina ulaani, nina ulaani. Ninakuombea usikutane na laana. Nakuombea Bwana akupe baraka. Na yeyote ambaye atazaa matunda atasafishwa. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nisikilize, nisikilize. Mambo yako yamekwama kwa sababu huzai. Maisha yako ni ya kulalamika tu. Yaani kuna mtu hapa ni mtaalamu wa kulalamika. Ukiambiwa toa magoti, jamani, unajua mimi jamani, mpaka jamani magoti mimi nimeuguza magoti mimi jamani, mimi jamani. Sikiliza, Mungu anataka tawi linalozaa, na lolote linalozaa anasema hulisafisha ili lizidi kuzaa, ili lizidi kuzaa. Lisilozaa litabaki pale pale. Ndio maana kuna mtu yuko hapa, kila biashara akifanya inakufa. Hana furaha kwenye ndoa, hana furaha ya uchumi, hana furaha kwa ndugu, hana furaha kwa majirani, amekopa kila mahali, amekopa kila mahali, watoto wanamtesa, ndoa inamchanganya. Yaani kuna mtu yuko hapa, yeye ni matatizo, ni matatizo. Sikia, lisilozaa linaondolewa, lisilozaa linaondolewa. Yaani kuna mtu hapa akiambiwa chochote kinachohusu Mungu hataki, hataki. Jamani, kibaraza kimekaa, kimekuchagua kuwa shemasi, mwaka huu mniache. Mungu anataka matunda. Wewe unachokaje kumtumikia huyu Mungu? I want to ask you this. Juzi hapa baba yangu mzee Abeli, nilipata changamoto ya kiafya. Nikasema nikiwatangazia watu hapa nitashindwa kuhubiri. Nikachomoka kimya kimya kukimbia Dar es Salaam. Nikatibiwa haraka haraka nije nitumikie karama ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Leo nilikuwa kwa mamangu Mama Neema Mapande. Nimemsimulia changamoto nilionayo sasa hivi tunavyohubiri. Mamangu anaijua changamoto nilionayo sasa hivi ninavyohubiri. Ila kwa sababu Mungu anataka hii karama aliyoiweka izae, Sitaki kuangalia matatizo, nataka nimwangalie Kristo. Nataka kumwangalia Kristo. Kwa sababu ni watu wangapi wanatamani kuwa wahubiri na hawawezi kuhubiri? Hivi unajua Juma, kuna mtu ukimsimamisha hapa anaweza akaanguka. Wewe unadhani kusimama hapa ni jambo rahisi? Kajibu. Yaani kuna mtu hapa hata kwenye kwaya. Usione wanasimama hapa mkadhani wote wana ujasiri. Wengine kwa sababu kuna kampani ya wenzao. Mpe maiki aimbe mwenyewe uone. Atatetemeka mpaka kwenye kucha. Sasa mimi na Juma, Mungu ametupatia nafasi ya kusimama kuhubiri. Lazima tutumie hii nafasi kwa ajili ya utukufu wake, ili aendelee kutusafisha, ili aendelee kutusafisha tuzae zaidi, tuzae zaidi. Naomba niwape mfano huu hapa. Mwanzo nani Mathayo 25. Angalieni mfano huu hapa. Somo letu ni siri za kuongeza baraka. Mathayo 25 mstari wa 14 na kuendelea. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Mstari wa pili, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya nini? Ya uwezo wake. Akampa kila mtu kwa kadri ya uwezo. Naomba nikwambie leo, mimi siwezi kuwa Juma. Juma hawezi kuwa mimi. Mimi siwezi kuwa Mzee Abeli. Mzee Abeli hawezi kuwa Juma. Mungu anakupa kwa kadri ya uwezo. Kama uwezo wako ni wa ubaili, utapewa mtaji wa kibaili baili. Kama uwezo wako ni wa utoaji, utapewa mtaji wa utoaji. Kama uwezo wako ni wa kujenga makanisa, utapewa mtaji wa uwezo wa kujenga makanisa. Ndio maana huwa nawaambia watu, naomba nirudie tena leo, usiombe Mungu akupe mtaji wa milioni. Omba Mungu akupe zaka ya milioni. Akikupa zaka ya milioni, maana yake utapata mtaji wa milioni 10. Usiombe Baba, naomba unipandishie mshahara. Mungu wetu ana wivu, anataka atambulishwe yeye kwanza. Mungu wetu ana wivu, anataka yeye kwanza apewe nafasi, apewe nafasi yeye. Omba zaka. Unataka utoe zaka ya shilingi ngapi? Unataka kutoa sadaka ya shilingi ngapi? Ule uwezo kwa ajili ya Mungu ndio utakaotengeneza aina ya mibaraka ambayo Mungu ataiweka kwenye maisha yako. Naomba nirudie tena leo. Mungu akupi kitu kwa sababu una shida na hicho kitu. Mungu anakupa kitu kwa sababu una uwezo na hicho kitu. Sikia. Sikiliza. Akawapa kwa kadri ya uwezo. Siku moja miaka ya 2010 Sitakuja kusahau, nilianza kutoka nikapata mialiko hapa Kenya. Nakumbuka nikapata mwaliko nchi moja inaitwa Namibia mwaka wa 2010. Nikapata mwaliko mwingine Harare, Zimbabwe. Nilisafiri nchi tatu kwa mwaka mmoja. Niliporudi Tanzania, mchungaji wangu wa mtaa akaniambia, Magoti, tuna kundi letu tumelianzisha huko, tunaomba ukakae kule wiki 6. Nikamwambia mchungaji, yani mimi niliyetoka Harare, niliyetoka Namibia, niende huko? Kwa nini usitafute wale wanaoanza kuhubiri ndio waende huko? Kwa nini pastor usitafute wale wanaoanza? Huoni kama mimi nimeshaanza kuwa mtu wa kimataifa? Kilichotokea mzee Abel, 2011 sikualikwa hata kuchangia lesoni kwenye darasa la lesoni. Mwaka mzima. Ndipo nikagundua Mungu anapokupa kitu anataka utukufu wake uonekane. Ilibidi nirudi kupalilia shamba. Nikaambia Mungu, naomba unisamehe. Mungu, naomba unisamehe. Ndiyo maana leo mzee Abeli, hata kama nimetoka Texas, America, bado nitaenda Kihurio nitahubiri. Bado nitaenda Ndungu nitahubiri. Bado nitaenda huko Musoma, Majita, Karukekere nitahubiri. Bado nitaenda Uganda nitahubiri. Yaani sasa hivi you will never find me. Ninasema mimi huko siendi. Kuwe kuna punda nitapanda punda. Kuwe kuna gari nitapanda gari. Kwa nini? Mungu anakupa kwa kadri ya uwezo. Kwa kadri ya uwezo. Sasa sikiliza hawa watu. Mmoja akapewa talanta 5. Mmoja akapewa talanta 2. Na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo. Wewe dada, unadhani kwa nini uolewi? Si ya kwamba wewe sio mzuri, wewe ni mzuri, lakini huna uwezo wa kukaa na mwanaume. Wewe unadhani kukaa na mwanaume ni jambo rahisi? Uliza wamama walioolewa watakusimulia. Hakuna kitu kigumu duniani kama kuishi na litoto la watu linaitwa li mwanaume. Mwanaume ni shida kuishi naye. Kama unabisha we mama, safiri. Nakwambia siku hiyo yuko chumbani mwenyewe atakupigia simu, hivi soksi ziko wapi? Anauliza soksi wakati yuko chumbani mwenyewe. Unadhani kukaa na mwanaume ni kazi nyepesi? Inahitaji uwe na uwezo. Kwa hiyo we dada, usiombe baba mwaka huu usipite. Acha kusumbua mbingu. Mwambie Mungu, nipe uwezo wa kuishi na mwanaume. Kama boyfriend tu anakutoa roho. Kama boyfriend tu anakufanya jamani, Magoti, hata hamu ya kula sina nini, mchumba, eti mchumba huyo tu anakutoa roho. Na ukiolewa unaweza kuishi na mwanaume wewe? Omba Mungu akupe uwezo. Omba Mungu akupe uwezo. Haya, angalieni hawa watu. Mmoja 5, mmoja 2, mmoja 1. Tuwape majina mzee Abeli. Huyu mwenye 5 tumuite X. Huyu mwenye 2 tumuite Y. Huyu mwenye 1 tumuite Z. Kisha akasafiri. Mwenye 5 alivyopewa na Mungu anasema nikikubariki kazae. Mungu anasema nikikupa katumie, kaifanyie kazi, nenda ukapalilie, weka samadi.
Usiliache shamba. Huyu mwenye tano alipopewa akaenda akazalisha tano zingine. Huyu mwenye mbili akaenda akazalisha mbili zingine. Huyu mwenye moja hakuhangaika, hakupalilia, hakuweka samadi, akaacha mti ukue bila kuzaa matunda. Kuna watu wako hapa ni wazuri kutunza hela, ni wazito kutoa hela. Huyu mwenye moja alikuwa ni mwaminifu kwenye utunzaji, hakuwa mwaminifu kwenye utumiaji. Naomba nirudie. Alikuwa ni mwaminifu kwenye kutunza, hakuwa mwaminifu kwenye kutumia. Hakujua namna ya kuzaa, hakujua namna ya kutumia, hakujua ya kwamba kuna watoto yatima, hakujua ya kwamba kuna wajane, hakujua ya kwamba kuna mabenchi ya kanisa yanahitajika, hakujua ya kwamba kuna kupaka rangi, kuna sabato ya wageni. Hakujua hayo. Yeye akakaa na hela zake, untouchable, don't touch my property. Jamani, msiniguse. Anasahau Mungu akikupa anataka ukazalishe ili aongeze. Mungu anataka aongeze. Yaani kuna watu wako hapa. Wiki hii naomba nitoe ushuhuda. Wiki hii nimebarikiwa sana mzee Abel. Kuna mtu mmoja hapa hajaniruhusu nimtaje. Alinifuata akaniambia, Magoti, kurusha matangazo yako kwa siku ni shilingi ngapi? Nikamwambia kwa siku ni kama shilingi 25,000 mpaka 30,000 kurusha matangazo. Akaniambia mimi nitarusha siku zote. Nitarusha siku zote. Kwa hiyo mshikaji wangu Faraja, hilo bando hapo mzee, wala sio mimi, kuna njemba yuko hapa imetoa. Kuna mtu wa Mungu yuko hapa ametoa. Kaambia natoa. Na ni bwana mdogo kabisa. Jana huyu kijana wangu alinifuata. Ilikuwa ni juzi. Akaniambia, Pastor, pale tunapolala toka tumefika hatujalipa. Kwa hiyo kidogo wametusumbua, wanataka tuwalipe. Leo ni siku ya tatu. Na kila siku tunakaa, tunakula, tuna nini. Wakati anasema hivyo mzee Abel, sina hela. Nilichomwambia nimwambia sawa, mwambie yule mnapolala avumilie tu siku chache. Siku chache tu. Nilipopiga magoti kuomba jana, ilikuwa ni jana ndio liwalipa. Jana mama mmoja Mruteli akaniambia, nimekuona huko Tanga, ndio kwetu huko. Wale vijana wako wanalala hoteli gani? Nikamtajia. No, nikamwambia sijui wanakolala kwa sababu kweli hata sijui wanakolala. Ila nikamwambia ila wanalala kwa shilingi hizi. Akaniambia naomba niwalipie siku tatu. Na mimi nilikuwa nadaiwa siku tatu. Yani there is no need for us to struggle. Hakuna sababu ya wewe kuhangaika kama unaamini kuna Mungu.
Tamuuliza Sara, siku moja tumesafiri na gari, tumezunguka Kenya mpaka mpakani mwa Uganda pasipo kusimamishwa na askari, na tulikuwa na gari ya Tanzania. Tukaenda na tukarudi. Mzee, tulitembea karibu kilomita 3000. Hatukusimamishwa na askari hata mmoja. Nina shuhuda nyingi za kusema. Pale tunapoamua kuzaa matunda, Bwana anasafisha matawi yetu. Huyu mtu akasafiri, yule mwenye moja akatunza, mwenye mali akaja. Endelea rafiki yangu, tumalizie hapo ili Juma tuombee. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta 5 nyingine. Mstari mwingine unaofuata. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Mstari unaofuata. Lakini yule aliyepokea moja, huyu alikuwa ni MSDA. Yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Hakutoa samadi, hakutoa palizi, hakufanya chochote. Yaani kuna mtu yuko hapa kanisani, ukitaka asije kanisani, mpe goli la sabato ya wageni. Mwambie tu ya kwamba tuna sabato ya wageni, tunahitaji utupatie mchele kilo 5. Siku hiyo anazima na simu. Mwambie tu mchungaji wetu anataka kwenda Arusha, tumwekee mafuta kwenye gari, kwani ni shilingi ngapi? Ni 150,000. Hebu toa 70,000 na mimi nitoe 70,000. Nakwambia siku hiyo hapokei simu. Wakati 70,000 unaweza ukala na marafiki zako pale mahali panaitwa Food Point. Jana mzee Abel alinipeleka mahali hapo. Unaweza ukakaa na marafiki zako mkachoma kuku 100,000 mkala mkacheka, lakini kumwekea mchungaji mafuta kwenye gari, kuna mtu hapa ni mtihani mzito sana. Hawezi, anaificha. Na huyu mtu anaendelea kusemaje? Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao, anakuja kutafuta matunda, anakuja kutafuta matunda. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nimezaa matunda mengine 5, talanta nyingine 5 nilizopata faida, kuna matunda nimezaa. Kwa sababu Mungu anapokubariki anataka uzae. Bwana wake akasema, akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka. Sema nitakuweka. Sema nitakuweka. Hauna sababu ya wewe kujiweka mahali ili wateja waje. Acha Mungu akuweke mahali wateja waje. Yani wewe kazi yako ni kufanya Mungu anachotaka. Yeye Mungu kazi yake ni kushughulikia maisha yako. Anasema nitakuweka juu ya mengi. Mimi ndiye nitakaye kuweka, sio wewe. Kwa naongea na mwinjilisti Juma. Juma, kuwa mwaminifu. Ndugu yangu Juma, utashangaa Mungu atakavyokupeleka. Atakuweka. Ni yeye ndiye atakayekufungulia milango. Ni yeye ndiye atakayebariki, ndiye atakayekuletea wateja, ndiye atakayekufanyia yote. Atakuweka yeye mwenyewe. Anasema ninakuweka, alafu anasema ingia katika furaha ya Bwana wako. Akisha kuweka anakuunganishia na furaha.
Mungu akisha kufungulia milango anakuongezea na furaha. Unakuwa na baraka iliyochangamana na furaha. Unakuwa na baraka ambayo haina huzuni ndani yake. Hebu angalia fungu linalofuata. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili, na yeye akasema vile vile, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Yeye Mungu anachotaka ni kuona umezaa. Umetumiaje hiyo laki aliyokupatia wiki hii? Unatoa nini kwenye hiyo laki? Unatoa nini kwenye 50,000? Unafanya nini? Akasema, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Na huyu naye anamwambia, nitakuweka, nitakuweka. Hautatumia nguvu tena kupata magari, hautatumia nguvu tena kutafuta wateja, nitakuletea mimi mwenyewe. Kwa nini wenzako vyeo vinapanda kila siku, wewe vyeo havipandi? Uliwahi kujiuliza ni kwa nini? Tena kuna wengine hata uwezo unawazidi. Wote mna elimu inafanana, lakini mpaka leo wewe uko kwenye nyumba ya kupanga. Mwenzako hapa Tanga ana nyumba mpaka anashindwa kuzihesabu. Kwa nini? Bwana anamuweka. Akaja sasa MSDA. Akaja na yule mwenzangu na mimi aliyepokea talanta moja, akasema Bwana, anaanza malalamiko. Kwa kweli wewe ninatambua ya kuwa wewe huu ni mtu mgumu. Wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Ngoja nikwambie kitu Kajiru. Watoaji hawanaga kelele, wasiotoa mshikaji wana mbwembwe. Hey, hata hapa kana tafuta watoaji huwa waongei, wasiotoa mzee Japhet ndio watanyoosha kwenye siku ya halmashauri ya kanisa. Tunataka tujue mapato na matumizi. Muulize ulitoa ngapi? Ulitoa ngapi? Sikia huyu jamaa, wenzake wote wanakuja tu na matokeo. Yeye haji na matokeo, anakuja na malalamiko. Anasema najua jamani mimi ninauguza, jamani mimi kodi ya nyumba, jamani mimi mtoto wangu amefaulu, jamani mimi kijana wangu anajiandaa kufanya mitihani ya form 4, nimemtunzia kahela haka akifaulu asiteseke, jamani mimi. Angalia huyu jamaa anaanza story. Mungu hataki story, Mungu anataka results. Mungu anataka matokeo, hataki maneno, hataki maneno. Juma, leo tulienda kwenye ofisi ya mtu ambaye sio Mwadventista Msabato. Tulipomaliza kumuombea tu, tunatoka, akasema simameni, msitoke. Kaambia nini? Haiwezekani watumishi wa Mungu wakaingia kuniombea wakatoka mikono mitupu. Nilikuwa na Juma na mwinjilisti mmoja anaitwa si Yohana. Lakini best tumetembea kwenye ofisi za Wasabato wiki hii. Tuliambulia juisi ya ukwaju mahali fulani. Kwingine kote tuliambiwa tumwendeni kwa amani ya Bwana, songeni mbele, jipeni moyo. SDA. Yaani tumeenda leo Kajiru, sawa. Tena baada ya yule dada, ni dada mdogo sana. By the way, tulikuwa shule moja inaitwa St. Christina. Tulienda shule inaitwa St. Christina. Yule mkuu wa shule akasema haiwezekani watumishi wa Mungu mmekuja kuniombea mkaondoka mikono mitupu, haiwezekani.
Akachukua pochi yake akaweka vitu kwenye bahasha humo. Baadaye akasema msitoke hapa, kaeni hapa, chakula nawaletea. Ndio tukamwambia mama, kuhusu chakula tusamee, kuna mahali tuna appointment. Lakini kwenye ofisi za WSDA tulizozitembelea wiki hii, nadhani pale tu ndio tulipata maji ya ukwaju. So unapakumbuka juu. Kwingine kote tulipata tulichokipata. Lakini hamna noma, maisha lazima yaendelee. Huyu jamaa anaanza kuleta malalamiko. Anaendelea kusemaje fundi mitambo wetu? Basi nikaogopa. Nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Anaendelea. Basi bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Anaendeleaje? Basi ilikupasa kuweka pesa yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Kwa nini unachukua, unaniomba kazi na kupa kazi, unaikubali kazi, hutaki kunitolea zaka? Si bora hiyo kazi ungewaachia wa Pentekosti waichukue ili wanifanyie mazuri? Ni bora huu mti muutoe kuliko kuniharibia ardhi. Wewe uliniomba, baba nipe biashara, nimekupa biashara, alafu hiyo biashara hauifanyii chochote. Si bora ungemwachia Muislamu hiyo frame ili anapopata akagawie chakula watoto yatima kuliko wewe. Hebu sikiliza. Basi mnyang'anyeni. Ngoja niwaambie, tawi lisilozaa linatolewa. Tawi lisilozaa huwa linatolewa. Mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kuna watu mko hapa, nguvu zenu zinawabariki wengine, hazikubariki wewe. Elimu yako inawabariki wengine, haikubariki wewe. Yaani unaamka asubuhi unarudi usiku, lakini hauna chochote. Kila kitu umeshanyang'anywa. Wamepewa walichonacho, wanaojua kutumia. Namuomba Mungu atusaidie sana. Wakristo wa kwenda mbinguni, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tujue siri ya kuongeza baraka kwenye maisha yetu. Tujue siri ya kuongeza baraka kwenye maisha yetu. Niruhusuni nitoe ushuhuda huu wakati huo nikimwalika mwinjilisti Juma hapa mbele. Kuna mzee mmoja ametupatia gari yake tutumie kwenye uinjilisti. Sisi gari yetu tuliyokuja nayo ilipata shida. Jana gari yetu ikawa imepona. Nikamwambia Juma, leo tutatumia gari yetu. Kwa hiyo mwambie yule mzee gari yake aitumie tu. Juma akaniambia, nikwambie kitu Magoti, mzee amekataa. Amesema yuko tayari kutembea kwa miguu, hiyo gari ifanye kazi ya Mungu. Na anasikia raha akiona gari yake inazunguka kupita kwenye nyumba za watu kuwaombea watu. Ninatamani kana tupate watu wa namna hiyo, watu ambao wako tayari kutoa mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Natamani watu wa Kana tuwe ni watu wa kuzaa matunda. Watu wa Kana, ninawaombea kwa jina la Yesu, watu waje kujifunza mambo makubwa hapa Kana. Kama Kama una gari, iruhusu ifanye kazi ya Mungu. Kama una baiskeli, iruhusu ifanye kazi ya Mungu. Kama una karama, iruhusu ifanye kazi ya Mungu. Kama una pesa, ziruhusu zifanye kazi ya Mungu. Kuna vitu vingine usiruhusu vitangazwe kanisani. Mfano, tuna sabato ya wageni. Mfate mkurugenzi wa shule ya Sabato. Ninaamini Sabato hii haijatangazwa leo, imetangazwa muda fulani uliopita. Mwambie mkurugenzi, umetutangazia tarehe fulani Sabato ya wageni, naomba kuona bajeti. Kwenye bajeti ile kuna mchanganuo. Mwambie mimi na nyumba yangu hatuna uwezo wa kutoa mchele, tuna uwezo wa katoni moja ya maji. Acheni tutoe katoni ya maji. Mfano, makambi ya mwaka huu yalivyoisha, kambi lingine litafanyika mwaka kesho. Natamani atokee mtu kuanzia leo aanze kumwambia Mungu, kambi la mwaka kesho, bajeti ya chakula ofisi yangu itatoa. Anza kutunza 100,000 moja kila wiki kuanzia sasa. Utajikuta mpaka tarehe ya makambi kufika, kambi unalilisha wewe peke yako, na utaona tawi lako litakavyosafishwa. Lakini ukikaa tu hivi utanyang'anywa, na mimi sitamani unyang'anywe. Na kuombea baraka zako zisiondoke, na kuombea baraka zako ziongezeke, na kuombea baraka zako ziongezeke, na kuombea mambo yako yaongezeke, na kuombea watoto wako waongezeke, na kuombea biashara yako iongezeke. Naomba ajira yako iongezeke, na kuombea cheo chako kiongezeke. Ninakuombea mtoto wa kwenda mbinguni, hatua za maisha yako zipande juu. Mungu akubariki sana.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, asante kwa kuwa kwa namna ya pekee takribani juma zima umesema nasi kupitia kwa mtumishi wako Japhet Magoti, ambaye amemtumia kila mahali, kila nchi na mahali ambapo ulimuita kwenda kuliinua jina lako, na watu wengi wamepokea baraka zako. Hata watazamaji wanaotazama mikutano hii hapa Kana Central na wote ambao tumekuja jioni ya leo ya maombi, Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, na hata hotuba ya pekee ya jioni ya leo ambayo imetufundisha siri za kuongeza mibaraka, tukaona kwamba siri hiyo sio nyingine yoyote, ni kuwa waaminifu mbele zako, kuwa wacha Mungu, kulitii neno lako. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, kila ambaye anafuatilia neno lako na vipindi vya maombi popote pale alipo, nasi ambao tumesogea katika jioni ya leo katika kanisa hili la Kana, tumedhamiria kuongezeka katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika masaa ya jioni ya leo tumegundua kwamba kuna mibaraka mingine ambayo tumeshindwa kuongezeka kwa sababu tumeshindwa kulitii neno lako, tumeshindwa kuwa waaminifu mbele zako. Lakini kwa ajili ya ujumbe wa jioni ya leo katika kuhitimisha juma hili la uwakili, tumeona kwamba tunaweza kuongezeka pale ambapo tutakuwa waaminifu mbele zako, waaminifu kwenye maombi, waaminifu kwenye kusoma neno lako, waaminifu kwenye matoleo. Baba, katika jina la Yesu tumedhamiria kuongezeka, na kila ambaye amedhamiria kuongezeka, huenda biashara yake imekuwa na changamoto popote pale alipo, Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa amekubali kuwa mwaminifu, ninaona kwa imani biashara yake ikiongezeka. Kwa kuwa amekubali kuwa mwaminifu, ninaona afya yake ikiongezeka na kuimarika. Kwa kuwa amekubali kuwa mwaminifu, nimeona hata uchumi wake ukiongezeka na kuimarika. Kwa kuwa umetufundisha neno hili jioni ya leo, hata wale ambao ni wagonjwa, tunatambua kwamba kuna wengine tunapoomba saa hii wako katika mahospitali mbalimbali, Baba, katika jina la Yesu, ule umeme wa mbinguni, ule mkono wako usionekana, ukaguse magonjwa yale yanawatesa watoto wako. Huenda wengine ni kisukari, wengine ni kansa, wengine ni changamoto za maumivu mbalimbali katika miili yao, wengine ni changamoto za ndoa. Kwa kuwa tumejifunza kwamba tunapokuwa waaminifu Mungu unatuongeza. Ongeza afya njema, magonjwa yakatoweke katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jioni ya leo Yesu, tumesogea mtini pako. Wiki hii tumekubali na tumefundishwa tukujue wewe. Liko boksi la maombi ambalo watumishi wako, wazee wetu wa kanisa, wamelishikilia mikononi mwao, na sasa wanaliinua juu kama vile Huri na Harun walipokuwa wakiliinua ile sanduku juu, walipokuwa wakiinua ile mikono ya Musa, waliotegemeza mikono ya Musa. Kadri walivyokuwa wakiinua juu ile mikono ya Musa, wana wa Israeli walikuwa wanashinda, lakini mikono ya Musa ilipokuwa inashuka chini walikuwa wanapigwa. Watumishi wako sasa wanaponyanyua lile boksi juu saa hii, kila changamoto iliyoandikwa pale, kurasa ambazo zimeandikwa pale, hata wengine hawakuweza kuandika, wako mbali nasi, lakini ndani ya mioyo yao wameandika. Baba, katika jina la Yesu, beba matatizo yao, beba magonjwa yao, beba maumivu yao, beba changamoto zao, waongeze kibiashara, waongeze kiroho, ongeza uaminifu wetu kwako. Tunakushangilia maana jioni ya leo tumedhamiria kuongezeka, lakini Yesu katuongeze. Kama tulikuwa hata utoaji wetu ni uko chini, tunadhamiria kuongezeka sasa. Zaka ikapande kwa viwango vya juu, sadaka zikatolewe kwa viwango vya juu, mauchumi yetu yakainuliwe kwa viwango vya juu, maana Mungu umetuongeza wewe. Nasi tumeomba haya yote kwa imani kupitia jina kuu la thamani la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Kila mmoja akisema amen.
Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi tangu tulipoanza vipindi hivi mpaka tunapofikia tamati jioni hii. Nikuage kwa heri kwa sababu sina la ziada mpaka kufikia hapa. Nikualike kuungana nasi hapo kesho kwa ajili ya ibada ya Sabato. Mungu akubariki. Alika ndugu jamaa na rafiki ili tuweze kubarikiwa sote katika miisho ya juma hili la uwakili. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakia usiku mwema. Jina langu ni Sara Mazigo.